Nilikuwa nimemaliza zoezi la kuhesabiwa. Nataka tu niwatoe hofu wananchi kwamba ni kweli maswali ni mengi kidogo, lakini hakuna swali gumu. Maswali yote yanajibika. Kama ni mkuu wa kaya unaijua nyumba yako vizuri, maswali yote yanajibika. Ombi langu kwa wananchi ni kuweka taarifa zao mapema. Kama watu wetu wa takwimu, mtu wa takwimu, makamisa na timu zao walitoa maswali mapema. Kwa hiyo ni vyema kwa wale ambao hawajapata maswali wayatafute maswali, waanze kuyatafutia majibu mapema, ili karani wa sensa akifika wanakwenda tu na majibu badala ya kuhangaika sasa kwenda kutafuta. Kwa mfano, karani wa sensa atauliza kama una bima ya afya, unatumia bima gani, lakini kadi yako ya NIDA ni namba ngapi? Kwa wale walioko Zanzibar, kitambulisho chako cha Mzanzibari ni namba ngapi? Hizo taarifa ukikaa nazo mkononi wanakwenda haraka haraka. Sakaya zetu tunazijua si chini ya watu watano. Hiyo ndio wastani wa kaya zetu, watu watano. Sasa kupata taarifa za watu watano wakubwa zote kwa ukamilifu, kama hamkuwa tayari, inaweza ikachukua muda mkubwa. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wakae na taarifa zao tayari ili makarani waweze kufanya kazi yao haraka haraka. Baada ya kusema hayo, nitakie nchi yetu zoezi jema, niwatakie makarani wafanye kazi zao kwa ufanisi na wananchi wajitokeze kutoa majawabu yale ambayo yanatakiwa. Asanteni sana. Asante sana.